Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa masomo yangu ya tiba asilia kupitia chaneli ya Dr. Mtitu Tiba Asili ama DrMbewa kama ilivyokuwa mwanzo. DrMbewa ama Dr. Mtitu napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mkabala na shule ya St. Thomas. Lakini pia mnaweza ukanipata kule Instagram kama Dr. Mtitu, lakini pia Facebook kama Dr. Mtitu, ipo page. Lakini pia unaweza ukanipata kule TikTok kama Dr. Mtitu, unaweza ukanifollow na ukawa unaendelea kupata masomo yangu ya tiba asilia. Basi leo nimekuletea dawa hii. Hii dawa unaona nachoma hapa, huu ni mchanganyiko wa dawa, na hapa niko kufanya hizo dua kwa ajili ya hiyo dawa ambayo nataka kuelezea hapa. Dawa hii ambayo nataka kuelezea hapa ni mchanganyiko wa dawa, dawa ambazo za kuenda kuvuta riziki zako, dawa za kuenda kuleta heri na kuleta pesa katika mzunguko wako wa biashara zako au kazi zako unazozifanya ama shughuli zako unazozifanya kila siku. Mchanganyiko huu ni dawa za kwenda kuleta pesa, kuvuta pesa kwa haraka kulingana na shughuli zako unazozifanya. Basi hapa unapoona hizi ni dawa ambazo zimeshachanganywa na niko hapa kwenye kuzichoma na kuongea manuizo ambayo nayataka mimi au manuizo ambayo nakusudia mimi. Cha kufanya utaenda kununua dawa zifuatazo. Nenda kanunue mwenda, nenda kanunue itinginya, nenda kanunue mwanukulu, nenda kanunue sansi, nenda kanunue chababila, nenda kanunue kalilila, nenda kanunue kalialia, nenda kanunue mvuta nuru, nenda kanunue mvuto, changanya hiyo michanganyiko. Nenda kanunue mwita, nenda kanunue mvutwe, nenda kanunue ubani maka. Vyote hivyo vichanganye kwa pamoja, lakini mwenda uwe mwingi, mwenda uwe mwingi kwa sababu ni dawa ambayo iko vizuri sana kwenye matokeo mazuri. Lakini pia utachukua majani ya bay leaf yaliyokauka, bay leaf iliyokauka ambayo hapo unaweza ukawa unayaona hapo, bay leaf iliyokauka yachukue hayo, yachanganye kwenye mchanganyiko huu, yavunje vunje, yawe vipande vidogo vidogo ili wakati wa kuungua yaungue vizuri. Lakini pia katafute saji upate majani yake, majani ya saji. Kwa ambao hawayafahamu, unaweza ukaingia Google ukaandika saji ukaiona na ukajifunza vizuri. Nimeshawahi kuielezea humo. Kwa hiyo michanganyiko hiyo yote ichanganywe kwa pamoja, alafu pia andaa moto. Ukishaandaa moto uwe unachoma na unajinuia heri, unajinuia kuvuta pesa, kuvuta mafanikio, kuvuta riziki zako, kuvuta bahati, kuvuta bahati, kuvuta mzunguko wako wa hela uweze kuzunguka vizuri. Kama ni unafanya biashara, basi wateja waweze kufika kwenye biashara yako. Lakini pia kama unafanya shughuli zingine za kijasiriamali, basi uweze kupata hizo oda za shughuli unazozifanya. Uenda unatengeneza sabuni, unatengeneza mifuko, unatengeneza vitu au bidhaa mbalimbali, basi utafanya hiyo hiyo dua na inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi katika dua unayoiomba au katika kheri unayojitakia kupitia dawa hizo. Hizo dawa zinaweza zikafanya ukasikilizwa, zinaweza zikafanya ukakubalika, zinaweza zikafanya ukaeleweka kwa kila mtu na ukaonekana. Wakati unachoma hizi, hakikisha umeandaa dawa za kukoga zozote zile za kukoga, upate tinginya, upate mwenda, upate mvuto, upate taligura nkanya, upate chababila, zote hizo changanya kwa pamoja, habati nuksi tumia kuoga. Kwa hiyo hizo za kuchoma nimezitaja, ziandike, lakini pia na hizi nilizotaja hapa za kuoga pia ziandike, au nenda katafute dawa zozote za kuoga uoge huku ukiwa unachoma huu mchanganyiko. Kwa hiyo wakati unachoma huu mchanganyiko, asubuhi uwe umeoga dawa na usiku hakikisha unaoga dawa ili kuvuta mambo yako ya pesa, Kuvuta shughuli zako za pesa, kuleta mvuto katika biashara yako, kuleta nuru, kuleta heri kwenye kazi zako unazozifanya, hata kama umeajiriwa. Ukichoma huu mchanganyiko utakuwa unakubalika na wafanyakazi wenzio mpaka mabosi. Wewe ambaye unafanya biashara zako mwenyewe, ukichoma mchanganyiko huu kutakuwa na biashara nzuri ofisini kwako ama dukani kwako. Hata wale waganga unaweza ukatumia huu mchanganyiko ukawa unachoma na unakoga, mchanganyiko ambao nimetaja kwa ajili ya kuoga, itakuwa ni heri kwako na utapata wateja na itakushangaza kabisa. Huu ni mvuto ambao ni mzuri sana, ni mujarabu sana kwenye kuvuta pesa, kwenye kuvuta riziki zako. Basi Dr. Mtitu napatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto. Kwa wale ambao mnapafahamu ofisini, unaweza ukafika ofisini kwangu ama ofisini kwetu na ukajipatia tiba mbalimbali. Kwa wewe ambaye unapatikana nje ya mkoa wa Dar es Salaam, basi usikate tamaa wala usiwe na shida, unatumiwa popote ulipo. Kwa wewe ambaye upo nje ya nchi, upo USA, upo Kenya, upo Uganda, upo Kongo, upo Burundi, kote unatumiwa dawa zetu. Upo Norway, upo Australia, kote unatumiwa bidhaa zinakufikia na unapata tiba mbalimbali. Inshallah tukutane katika masomo yajayo.